Kuhusiana na hii taarifa. Mtazamaji, leo nakumbusha kwamba tunaangazia swala la manifesto ya Jubilee mwaka 2013 kufikia mwaka 2017, na mwaka 2017 pia Jubilee wakaweza kutoa ahadi ya kuanzia mwaka huu hadi mwaka wa 2022. Tunaangazia masuala ambayo iliahidi mwaka 2013 na labda kufikia sasa ni yapi ambayo wameweza kufanya ama wameweza kufanya, na hivyo basi pia katika ahadi ya mwaka 2017 kufikia mwaka 2022, mtazamaji, una hisia zipi iwapo Jubilee labda wataweza kutimiza zile ahadi ambazo wametoa? Na hivyo basi ndipo tukakupa hii fursa wewe mtazamaji uweze kutoa hisia zako, uweze kutuambia iwapo unahisi kwamba Jubilee walitekeleza yale majukumu ambayo walijipa na wakaahidi wa Kenya kwamba wangeweza kuyafanya. Na vile vile tunakuuliza iwapo basi unahisi kwamba ile manifesto mwaka 2017 kufikia mwaka 2022 basi unahisi kwamba Jubilee wataweza kutimiza haya mambo ambayo iliweza kuahidi wa Kenya, mtazamaji. Na basi ningependa kuangazia swali lingine ambapo mwaka 2017 sasa katika manifesto ya Jubilee waliweza kuahidi kwamba wataweza kutoa kazi zaidi. Hata baada ya mwaka 2013 waliweza kuahidi kwamba wataweza kutoa kazi zaidi ya milioni 1 katika miaka hiyo mitano. Lakini kufikia sasa labda ni wapi ambapo wameweza kufikisha? Mwaka 2017 pia waliweza kutoa ahadi ya kazi. Hebu tuwasikize.
Job creation in our country from 800,000 every year to 1.3 million jobs every year.
Na mtazamaji, jambo ambalo pia Wakenya wengi wanasema kwamba huenda ni swala ambalo Jubilee labda waliweza kufanikiwa zaidi kufanyia wananchi ni kuhakikisha kwamba pande zote ama pande nyingi za nchi kwamba kuna umeme, na pia tukikumbuka kwamba shule nyingi ambazo ziko hapa nchini sasa wameweza kupata umeme, pia ni kutokana na ile ahadi ya Jubilee kwamba walikuwa wapeane elimu ya kiteknolojia hapa nchini, hivyo basi kusababisha shule nyingi kupata umeme, na vile vile waliweza kupunguza kile kiwango cha pesa za kuweza kupata umeme kwa kiwango kikubwa. Tunakuelekea katika shilingi sasa 15,000 ambazo mwananchi wa kawaida anaweza kupata umeme. Mtazamaji, hebu tusikize ahadi ya Jubilee kuhusiana na masuala ya umeme.
We shall ensure that every citizen is connected to reliable and affordable electricity, as you have already heard, having proven that point by doubling in 4 years the number of Kenyans connected to electricity than that that has been done since Kenya's independence.
Na mtazamaji, mtihani wa kitaifa wa KCPE umekamilika na zaidi ya wanafunzi milioni 1 sasa watakuwa wanajiunga na shule tofauti na hasa shule za upili. Na serikali ilikuwa imeahidi kwamba wanafunzi wa shule ya upili kuanzia Januari mwaka 2018 watakuwa wanasoma pasi kulipa karo, na hivyo basi wakasema kwamba wataweza kushughulikia swala la karo kama serikali, mtazamaji. Na hivyo basi kwa sasa kama ilivyotangaza Wizara ya Elimu ni kuwa wanafunzi wote watakuwa wanalipa shilingi 22,244, lakini hii ni kwa wanafunzi wale wa shule za mchana ama shule za zile ambazo sio za bweni. Kumaanisha kwamba wale wanafunzi ambao sio shule za bweni hawatakuwa wanalipa chochote, serikali itakuwa inagharamikia hayo yote. Lakini wanafunzi katika shule za bweni basi watalazimika kulipa pesa zaidi hata baada ya serikali kutoa hizi shilingi 22,244. Na hivyo basi mtazamaji, ni swala ambalo wengi wanajiuliza, serikali iliahidi kwamba wataweza kutoa elimu ya bure kwa shule za upili, nini kilifanyika baada ya hata baadhi ya wazazi kujipata kwamba kwa mwaka watalipa zaidi ya shilingi 50,000? Mtazamaji, hebu tupate ahadi ya serikali kuhusiana na elimu ya upili.
Wakenya wanakumbuka tulisema twaenda safari ya miaka 3, na pahali ambapo sasa twaelekea Januari ya mwaka ujao ni ya kwamba hakuna mzazi ambaye atalipishwa mtoto wake asome akiwa amesimamiwa na serikali kutoka form 1 mpaka form 4.
Na Mtazamaji, hizo hapo nilizokupa ni ahadi za serikali ya Jubilee kuanzia mwaka wa 2013 na pia mwaka 2017, ahadi ambazo waliweza kutoa, na kama ilivyokuarifu ni kuwa watu wengi tu wamefanya uchunguzi kuhusiana na iwapo serikali imetimiza hizi ahadi ama bado, lakini hatutaangazia hizi tafiti ambazo zimefanywa na mashirika tofauti. Lakini kwa sasa siku leo tunapata sauti yako wewe mwananchi. Je, iwapo basi unahisi kwamba Jubilee imetekeleza haya mambo ambayo iliweza kuahidi wa Kenya na pia mwaka 2017 ahadi ambazo wameweza kutoa, iwapo ataweza kuzitimiza.